The leading breakfast show in the country, all thanks to you. Karibu kwenye uchambuzi wa magazeti. Mie ni MelodySinzore. Daily Nation, how Ruto man was kicked out at night. Okay. Gazeti la Daily Nation lasema hivyo, ndo kichwa kilichopewa kipaumbele. How Ruto man was kicked out at night. Lakini naibu rais William Ruto naye amejibu kwenye Twitter akasema, jamani, Nimezungumza na Aydin na yuko kule Turkey hivi tunavyozungumza. Anasema kwamba he was politically arrested, tortured and falsely profiled as a terrorist. Lakini baadaye he was asked to fly out not to shame those involved. Kwamba aliambiwa wewe toka tu taratibu ndo wale ambao walikuwa wanasema kwamba wewe ni jambazi wasipate aibu. Naibu Rais William Ruto amesema ni katika Twitter. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 4. Who is this man? Huyu ni mfanyabiashara yupi? Na imekuwaje kwamba amezua gumzo sana hapa nchini? Imekuwaje kwamba amezua gumzo? Ana nini? Ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Haya, katika gazeti hili katika ukurasa wa kule nyuma, back page, wabunge sasa wameamua kuingilia kati. Wanasema kwamba itabidi sana waziri wa elimu aweze kwenda kuzungumza na kujieleza, Profesa Magoha, kwa sababu eti kuna walimu wakuu ambao lao ni kufanya lipi? Lao ni kuwaitisha wazazi karo ama hela nyingi zisizo na msingi. MPs to probe illegal charges in schools. Na wamemwambia Magoha, njoo tuketi tuzungumze pamoja, manake wazazi wanalalamika. Hawa ni wabunge, wanasema kwamba wamekuwa ni watetezi wa wazazi, kwamba wazazi wanalalamika eti kuna baadhi ya walimu wakuu ambao sasa wameamua kuwanyonya, kuwafyonza. Kazi ni kuitisha hela. Unaambiwa hela zingine hata zinatumwa tu kwa M-Pesa. Sasa wabunge wanataka Magoha aende ajieleze. Baadhi ya walimu wakuu wanaotumia mamlaka vibaya. Nikamilishe uchambuzi wa magazeti, uchambuzi wa gazeti la Daily Nation na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 3, na ni taarifa za kuhuzunisha sana. Kuna mwanadada hapa hivi. Kuna mwanadada hapa ambaye alimpoteza mme wake, anaitwa Helen Nasu. Ana umri wa miaka 40. Anatokea kule Maralal, Samburu County. Anasema, I still want to know who killed him. Sasa udada katika story hii ukiisoma, ndugu yangu na dada unaisikiliza, anasema kwamba mme wake siku moja usiku akasema anaumwa na kichwa, na mme akatoka akaenda hospitalini. Hospitali gani? Samburu County Referral Hospital. Alikolazwa kule kwa siku kama 7, mara akaja akapotea. Ikawa hawajui mme wake yuko wapi. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu sana, siku moja pale hospitalini kwa compound kukatoka uvundo. Hasa ukawa kuna uvundo, ikabidi waende waangalie uvundo ni wa nini. Wakampata ndugu yuko pale na tayari ameshakufa, mwili wake unaoza. Sasa huyu dada anauliza, what happened? Mme wangu alikuwa yuko hospitalini, alivyopotea kutoka kwa chumba alichokuwa amelazwa ndo sijui. Mara tukampata tayari ameaga, mwili unaharibika. Anasema anataka kuelezewa what happened. Samburu County Referral Hospital on the spot. Dada anaomba maelezo. Limwacha na watoto wengi tu. Gazeti la The Standard linasemaje? Here comes Kenya's most expensive poll. Wajua tayari tumeanza countdown ya uchaguzi mkuu wa kitaifa, na sasa unaambiwa this will be the most expensive poll, kwamba hapa ndo hela nyingi sana zitatumika. Cheza wewe. Inshallah tukijaliwa, mwaka ujao tarehe 9 mwezi wa 8 ndo itakuwa siku maalum ya Wakenya kupiga kura na kuwachagua viongozi mbalimbali. Vikiwezekana ni shilingi bilioni 41 ambazo zitatumika, vikiwezekana, if possible. IEBC wanasema watahitaji shilingi bilioni 41 ili kuweza kufanya vipi? Kuwezesha hili uchaguzi mkuu wa kitaifa. Unaambiwa maximum campaign spending, tafadhali, kwa political parties, vyama vya kisiasa hamtahitajika kutumia zaidi ya bilioni 17.7. Katika campaigns zenu mnapotenga hela msitumie zaidi ya bilioni 17.7 political parties. Haya, sikia, kwa wale ambao wanataka urais hautahitajika kutumia zaidi ya bilioni 4.4. 4.4 billion and more, no. Hapo utakuwa umekosea na utachukuliwa hatua za kisheria. Okay. Kule Turkana kule unaambiwa it's the most expensive county. Angalau milioni 123 ndio hela ambazo ni maximum zitatumika. Kwa hiyo msitumie pesa nyingi zaidi campaigns kule Turkana. The maximum amount, kiwango cha juu zaidi ni milioni 123. Uchaguzi mkuu mwakani baadaye inshallah. Hizo ndio taarifa kuu katika gazeti hili la The Standard, eh? Zisome kikamilifu mwenyewe tu katika ukurasa wa 4, 5, 6 pamoja na 7. Taarifa zingine ambazo nitazisoma ni taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 5. Hebu ngoja nikuchanue jamani, watu waanze kutafuta kazi hapo hapo bado kwa uchaguzi mkuu. Civil servants eyeing political seats must quit in 5 months. Sasa kama unajua wewe ni yule ambaye umejaliwa uko na makaratasi yako kwa nyumba, anza kuangalia kwa hizi afisi. Maanake kama wewe ni mfanyikazi wa serikali una miezi 5 kujiuzulu, kustaafu rather, ili uende kutafuta nafasi yako sasa ya kuanza kisiasa ama nafasi yako ya kisiasa. Kwa hiyo kama wewe umeajiriwa, you are a civil servant, una miezi 5 pekee uweze kustaafu, staafu na mapema, waachie wenzio kazi, ndio uingie kwa political ambitions zako. Kwa kama unanisikiliza, kuna nafasi za kazi zinakuja karibuni, watu waanze kuwa macho, kwa sababu wengi tu watastaafu. Kuna wengi wanataka kuchukua nafasi hizi za uongozi. Haya, ninakamilisha uchambuzi wa gazeti la The Standard na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 15. Najua unamkumbuka Bob Collymore, si ndio? Sote tunamkumbuka Bob Collymore. Aliaga na mke wake Wambui Kamiru akaachiwa mali ambayo Bob Collymore alikuwa nayo hapa nchini, takriban milioni 287. Mahakama imemruhusu sasa Wambui Kamiru kuweza kuwaganyia watu ambao anataka yeye, maanake aliachiwa mali yote na marehemu Bob Collymore, akaambiwa utagawanya unavyotaka. Kwa hiyo sasa kwa mali hii ya shilingi milioni 287 ana nafasi ya kuanza kugawanya sawa na anavyotaka ama atakavyoamua yeye. Ndio uchambuzi wa